Tutimizi wajibu huo. Bwata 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 bwata, kweche kweche kweche, pwere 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 pwere, nieke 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 nieke, miere rie rie rie, bie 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 bie, ria kaka kaka, pere kete kete, parakata karakata. Upumbavu mtupu. Acha tubatizwe kwa moto, tutaula wachuya duniani, tutalia sana, tutaumia sana, na huku tunasema tumepokea katika ulimwengu wa roho.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.
Ni asubuhi mapema sana ya Jumapili. Nimeona vema nikupe chai au supu ya asubuhi ya Jumapili ya leo, ya kwamba maombi tuombayo hasa wa Afrika makanisani, viwanjani ama milimani ni makelele. Maombi sio maombi, ila maombi ya kabla ya kuomba ndiyo maombi. Kimsingi vyema ujue maombi huombwa kabla ya kuomba. Nikuweke mfano mdogo huu. Kwanza nianze kwenye maandiko. Kwa nini tunaomba na hatupati kile ambacho huwa tunaomba? Mwisho wa siku tunabaki tu nimepata kwenye ulimwengu wa roho. Takuja kwenye mfano wa kibinadamu, lakini nikusomee moja ya andiko katika Yohana 14 mstari wa 13 na 14. Imeandikwa, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, lolote hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. 14 anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Lolote. Tuna mangapi? Mko mnaoomba mahitaji mengi sana ya mwili, ada za watoto, kodi ya nyumba, upate kiwanja chako, upate nyumba yako, vitu ambavyo ni upumbavu tu. Yesu hakuwahi kumwombea mtu kupata takataka hizo, mavi hayo ambayo Paulo aliyaita mavi. Wahubiri walishia kupiga tu sadaka na kwamba umeshapata, na shuhuda za kihuni kihuni, wanakuwa wametengeza watu wanashuhudia kihuni kihuni, basi na wewe unajua itakuwa na mimi viko njiani. Maombi tunayoomba hususan Afrika ni makelele mbele za Mungu, lakini pia na mbele za watu. Watu wana haki kabisa kutuona Waafrika tunawapigia makelele, lakini pia Mungu wewe jua tunampigia makelele. Mfano wa kibinadamu ni huu. Inakuwaje wewe ukimwagiza mtoto wako, unamwagiza vitu vingi hafanyi, namwagiza hiki naogopa, namwagiza hiki naona aibu, namwagiza hiki mbona wale wengine hawafanyi kama unavyotaka mimi nifanye. Alafu baadaye huyo mtoto anapiga magoti na kuomba sana, kuomba pengine na kesha hapo, anafunga na kufunga hapo ili umpe. Utampa nini kwa haraka haraka? Mimi naamini utampa makofi, utampa kichapo. Kama ameshakuwa mtu mzima utamwitia polisi, utamwitia mjumbe, nisaidie kumtoa huyu hapa. Lakini kama ni mtoto mdogo utamlamba makofi, utamlamba fimbo. Yesu aliweka pia mifano ya Mungu anachukulia mambo binadamu tunavyoyachukulia. Anasema ni baba yupi ambaye anaweza akamtuma mtoto na mtoto akasema naenda asiende, na mwingine akasema siendi, baadaye akatubu akaenda. Ni yupi ambaye anakuwa amefanya vizuri? Ni yupi ambaye akiomba kitu kwa baba yake, naam, hata kabla ya kuomba baba yake anaweza akamfanyia? Nataka nikujulishe ni maombi tunayoomba makanisani, mikutanoni, milimani na hata tuwafunga ni mikelele. Agalabu kwa nadra Maombi hayo tungekuwa tunaomba Mungu, nionyeshe ukubwa wa makosa yangu, nionyeshe linipasalo kutenda, nisaidie, niongoze, nijue jinsi ya kufanya. Napo unaposema nisaidie, nijue jinsi ya kufanya, nijulishe makosa yangu, we mwenyewe huna tafakari ya kawaida tu kwamba nimefanyaje mchana wa leo, nimefanyaje, nimeongeaje na wale, nimetimizaje wajibu wangu. Sikilizeni Waafrika, sisi tumefundishwa Mungu ni unafiki, Mungu ni uoga. Hicho ndo kinachoitwa hekima, hicho ndo kinachoitwa ulimwengu wa roho. Waafrika ni waoga kuwajibika, si wazuri wa kutimiza wajibu wetu. Na ndio maana unakuta mimi kwa mfano, kuna wakati fulani nilikuwa nikizungumza sana kwa habari ya maovu haya yatakuwa, haya mabaya yanayotendeka kwa mamlaka zinajifanyia yatakuwa, njooni tukemee kwa sauti moja. Sehemu kubwa mlikuwa mnasema unachanganya dini na siasa, umechanganyikiwa. Kabla hawajanifanyia mabaya kwa mtoto wangu wa pekee, kwa msema unachanganya dini na siasa. Baada ya kufanya lile baya la kumuua mtoto wa pekee, mkaanza umechanganyikiwa. Lakini sasa wametekwa, wameuawa mamia kama, yani wasiohesabika, na mumewekewa mazingira magumu karibu kila maeneo kusurvive. Hapo ndo mmeanza sasa kutoa nabii, nabii. Na basi zinasubiriwa. Tunatakiwa kuwajibika, tunatakiwa kupinga, kuzuia maovu, kupinga kwa kinywa chako mpaka mwovu anaacha maovu hayo, au wewe unapata madhara. Hivyo ndivyo Biblia walivyokomboa jamii zao. Sisi tuko milimani, ombeni, tuende tuwaombee, tuyakabili kwenye ulimwengu wa roho. Hata chakula ungekuwa unakabili kwenye ulimwengu wa roho kinajaa tu tumboni. Usile, usipike, usifue nguo, usilime, usifanye biashara, vikabili kwenye ulimwengu wa roho. Yale tunayotakiwa kufanya sisi hatufanyi, ni waoga. Unamwona ndugu yako anateswa, anaumia, anadhurumiwa. Wewe uko kwenye ulimwengu wa roho, unavunja yule. Kwa mujibu wa Biblia unatakiwa umtetee, usimame naye wazi wazi, mwambie anayemwonea, mwambie anayemdhulumu, kama Musa alivyofanya. Wewe unayemtesa Mwebrania, acha. Wewe Mwebrania unayemdhulumu mwenzio, acha. Msamaria aliona mtu amepigwa yuko chini hapo, kuhani akapita pembeni, Mlawi akapita pembeni, Msamaria akamsaidia. Yesu akasema hivi alivyofanya Msamaria ndivyo mnavyotakiwa kufanya. Baada ya hapo ndipo omba. Naam, hata kabla ya kuomba nitakuwa nimesikia. Hata kabla ya kuomba nitakuwa nitafanya. Sisi nimeshakwambia pale mwanzo kwamba imeandikwa ombeni lolote, lolote nitafanya. Hafanyi tunayotaka, hafanyi, sio wazuri wa kufanya tulioagizwa. Tunabaki na makelele ambayo na wewe angekuwa ni mtoto wako ungemzaba makofi, ungemchapa fimbo akija kuomba, wakati vitu vingi alivyotakiwa kufanya kwa wenzake, kufanya ulipomtuma. Namwangalia pengine wadogo zake wanaonewa mahali, lenyewe limetimua mbio, limewahi nyumbani, limewahi kuja kusemelea. Lakini unaangalia wale wanaomuonea, wanaoonea wadogo zake wako ndani ya uwezo wake.
Badala liwaokoe wadogo zake, liwasaidie, limekimbia nyumbani. Na pengine unakwenda unakuta wale wadogo mtu wameuawa, wametumbukizwa kwenye kisima. Lakini waliowatumbukiza au aliyewatumbukiza au aliyemtumbukiza huyo mtoto au huyo mdogo mtu ni mtu, ni mdogo, ni pengine ni wa kawaida, kwa sababu tunasemaga wenye dhambi ni wadogo kwetu, sisi ni vichwa. Wafalme tunasemaga ni wadogo kwetu, sisi ni vichwa. Watawala tunatakiwa tungewakemea, tuwazuie ubinafsi wanaokuwa nao, dhuluma wanayokuwa nayo. Hatutimizi wajibu huo. Bwata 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 bwata, kweche kweche kweche, pwere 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 pwere, nieke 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 nieke, miere rie rie rie, bie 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 bie, ria kaka kaka, pere kete kete, parakata karakata. Upumbavu mtupu, upumbavu mtupu. Acha tubatizwe kwa moto, tutaula wachuya duniani, tutalia sana, tutaumia sana. Na huku tunasema tumepokea katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho sio wenda wazimu ambao wazungu walishawaingizia Afrika. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa juu wa kushangaza, ambao macho haya ya kawaida, mikono hii ya kawaida vinajua, vinaona kwamba hili lilotendeka ni juu ya elimu, ni juu ya akili, ni juu ya umri, ni juu ya uwezo, juu ya historia za kawaida tulizozoea. Ndio ulimwengu wa roho. Mungu ni roho, lakini anajulikana, tunamtaja kwamba ni Mungu. Ameumba milima, ameumba maji, ameumba ndege, ameumba wanyama, ameumba wadudu, vinaonekana. Anaitwa Mungu, ameandikwa kwenye Biblia humu kwa kufanya mambo ambayo yalionekana, mengi zilitumika, ni akili za kawaida tu kabisa, lakini bidii ya watu waliokuwa na ufahamu wa kuyakabili mambo mpaka yatokee. Anyway, asanteni sana kwa kunisikiliza. Twendeni, najua ni Jumapili, hata sisi tuko hapa rieke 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 pereketekete ferekiti pirikiti kiti pankarakata karakata. Halafu sasa hatuoni, hatutimizi wajibu wetu. Acha tuendelee kupokea katika ulimwengu wa roho na kupagajuka na vibodaboda, kuvunjika vunjika miguu, pagajuka na vibajaji barabarani, miajali hapa na pale. Sisi ni shetani ametenda, ni shetani anafanya, lakini kuna mishimo humo hatufukii. Tuna madereva ambao wamevurugwa na ndoa zao, makenika wanaotengeneza vipuli, wanaotuuzia vipuli, wanaounganisha magari wamevurugwa, hawafungi nati sawa sawa, hawafungi vitu fulani sawa sawa. Sisi ni shetani. Mifumo inayofanya ndoa zivurugike mpaka madereva wao wanaendesha wakati mawazo yako mbali, makenika wanatengeneza vibaya, pengine wasimamizi wa sheria zetu barabarani na yao anaponya maisha yake, anapata chochote kitu, ili kwa sababu sasa vimishahara ni vya ajabu ajabu. Sisi acha tuendelee kusema shetani shetani, miguu inavunjika, bodaboda, vibajaji, ndoa zinavurugika, misingo madha inaongezeka, kila mmoja anajaribu kujiponya. Sisi twende tusemage shetani shetani shetani. Hali itazidi kuwa mbaya sana, mbaya sana, kuanzia kwa wachungaji mpaka kwa waumini, mbaya sana. Hongera kwa kunisikiliza. Nilikuwa nakupa tu chai ya asubuhi. Inawezekana kuna mtu unaweza ukapata jambo, lakini najua wengine wanasema, tuko tunaomba. Ulishaacha hata kuomba. Shaacha hata kuomba. Mlishaacha kwa sababu mpaka mnaanza kuhisi Mungu hayuko. Sasa hivi ni vigumu sana kuona wanaokomalia kuomba. Vinginevyo ni wachache tu, wawili watatu, nao lazima wapige pige picha sana. Tuko mlimani, tuko maombi siku ya tatu, wiki ya pili, maombi, vitisho vitisho tu, maombi ya kuonyesha unaomba na mbwembwe. Lakini mwishaacha kuomba ambako kabisa kulikuwa kunaitwa kuomba kwa walokole, kwa Wapentekosti, kwa watu wa Mungu, kwa sababu tunaomba vibaya. Tunaomba kwa namna isiyopasa. Maombi ni kabla ya kuomba. Fanya vizuri.
Fanya vizuri, fanya ilivyopaswa kufanya. Penye kuhurumia mtu hurumia, penye kumwokoa mtu okoa, penye kuwa mbadala wa mtu. Yohana anasema Yesu katika Yohana sura ya 3, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anasema Yesu aliutoa uhai kwa ajili yetu, imetupasa sisi tuutoe uhai kwa ajili ya ndugu zetu. Simama badala ya anayeonewa, badala ya anayetewa. Simama wewe, sio useme wako waliojaliwa kutetea taifa. Simama wewe. Tungesimama wote kulia pamoja na wanaolia, kusema hapana, hapana. Tusingetumia nguvu kubwa kubwabwajuka igurakata pwanja shetiribu. Mungu kwa jina Yesu nachoma na funga. Funga, choma. Acha maisha yatuchome. Acha dunia ituchome na sisi wakati tunasema tunachoma sisi kwenye ulimwengu wa roho. Pumbavu sisi walokole. Hovyo. Tumevurugwa. Tumetwisha vitu vya kipumbavu. Ndio tunavita ulimwengu wa roho, ndio tunavita Mungu. Maombi. Maombi ni kabla ya kuomba. Hivi tunavyofanya makanisani, mikutanoni ni makelele. Milimani ni makelele. Tunapofunga ni makelele. Niamini mimi, utaki. Twende mbele. Asante.